Wacha bana.
Wewe niache wewe.
Wacha bro. Kai, shika shika. Yaani nyasi anakula kabisa.
Wacha endelee kula nyasi. Leo sina huruma. Leo sina huruma, wacha kwanza akafanya kula adhabu yake kidogo, na leo ndamwacha kuendelea kula nyasi, labda ile siku nafikiria mara mbili. Ndio taongea mambo yake, lakini kwa leo wacha ng'ang'ane hivyo hivyo.
Niko na daktari mwenye atamtengeneza. Sasa ukiniambia ati huyo wenu, hata hakuna kitu naweza kuambia. Wewe jaribu kutembea hata kesho, utaona. Kevo atakuwa sawa na uwezi amini.
Hello, by the way, yani sina maneno mengi ya kusema na nimejaribu sana kuongelesha Joy tuweze kuja hapa tuongee na kweli Kevo kazi yake sasa hivi ni mee mee kila wakati, mee mee kila wakati, kitu ambacho kwa kweli kinanichekesha sana. It's very funny, lakini pia ni vizuri tuongee na Joy atuambie. Joy, sasa najua wewe nimeona umekuwa na hasira sana, umefukuza mtoto wa wenyewe ambaye ako na mtoto na huyu, kitu ambacho kiko very funny.
Unajua kitu yenye nimeshangaa hata mimi Kevo hakuwahi niambia kama ako na bibi. Unaona? Hata mimi venye nimemuona nimeshtuka sana. Hata nimekasirika, lakini hata hivyo mi bado nampenda.
No, so bado unampenda, na mbona unampenda mwanamke wa wenyewe?
Sasa mi sikuwa najua kama ako na bibi. Sasa ndio nimejua leo. Unaona? Sasa hata kama nimejua kuna kitu nitafanya. Si unajua hata mimi bado niko na mimba. Sasa pia mimi karibuni nitajifungua. Sasa sina uwezo.
So usingekuwa na mimba ungemwacha bana?
Unajua kitu, kama watu washapendana, unajua huwezi acha mtu mara moja tu hivyo. Na mjakosana, sasa utamwacha aje?
So nikuulize, so uko sawa na hii condition yake ambayo anamea kila wakati?
Siko sawa, juu hata mimi nilishtukia akikuja kama ako na nyasi, anakula nyasi. And all of a sudden pia akaanza kufanya hiyo mee. Sasa nikashindwa nani alimfanyia hivyo.
Okay, so ndo nimekuambia ni daktari. Kuna daktari anaitwa Daktari Mato. Na huyu by the way I was so violent wakati tulikutana na yeye, akawa ndio hivyo anataka kupiga daktari, anamrusha kwa maji na daktari amekasirika.
Ati daktari huyo sasa ndio huyo unaniambia ndio ako strong. Wacha nikwambie Ramu, hakuna mahali sijatembea. So mambo na hizo vitu hakuna kitu sijui. So kitu kama hii ni kitu kidogo sana. Huyu nitamtengeneza na atakuwa sawa. Na hata watu watashika adabu. Hakuna hata siku moja mtu ataitufanyia kitu.
So wewe unahisi kuwa wewe ndo una watu wakali kuliko Daktari Mato?
Ai, mimi niko na daktari mkali sana. Wacha hivyo. Wacha hivyo, wewe unasema sijui Mati ni nini nini. Huyo ngoja tu. Hata huyo daktari mwenyewe ndiye atarudi kufanya hiyo mee.
So wewe mwenyewe unamaanisha uko na sasa nikuulize, utaka kurudisha mali ya because mume wako yeye alisema unataka arudishe kila kitu, urudishe kila kitu chake, urudishe kila kitu chake, nyumba umpatie, mashamba ambayo umenunua na documents zote umpatie. Mbona unataka kumpatia by the way?
Nimpe ya nini? Nimpe ya nini? Si akitaka aenda atafute zake huku pia akajenge. Nini nini? Huyo wachana na yeye na mdomo mingi. Siwezi fanya anything ati nampea ama nini nini. Si alisema tutaona. Hivyo kumaanisha yeye ndiye amemfanyia Kevo hivyo.
Of course ni yeye Rashid amechangia zaidi because amesema lazima mfanyie hivi.
Sasa kama amemfanyia hivyo tuonyeshane. Juu hata mimi niko na mganga, hata mimi niko na daktari mkubwa kumliko.
So unajua hatuko hapa kwenye kutishiana, mara unasema kwa
Si kutishiana, mimi nakwambia ukweli. Hata kesho ukikuja utasikia kama anafanya hivyo.
So unahisi kuwa sasa ako hii hali, lakini so nikikuja kesho atakuwa sawa kabisa. Na nikuulize, ulikuwa unatarajia anaweza fanya vitu kama hivi?
Sawa. Sikuwa na expect kama anaweza fanya hivyo. Lakini hata hiyo kitu inanichukiza, wacha tu. Kesho mambo itakuwa sawa.
Unajua ni vizuri tuweze kuelewana because mimi nataka nikuonye, mimi mwenyewe nikuonye, nikuambie tafadhali. Wewe Joy, wewe ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye ni mzuri sana. Si tunakutetea, lakini nadhani kuna vitu ambavyo unafanya ambavyo sio vizuri. Na wewe mwenyewe mbona uliamua kwenda kwa watu ambao washirikina?
Kama gani sasa? Washirikina sasa kama siwezi enda tu sahi sasa kitu imefanya niende. Ona venye amemfanyia Kevo. Kwa nini anamfanyia hivyo? Si hivyo sasa yeye anajionyesha kuwa yeye ndiye anajua kutembea. Wacha nitamuonyesha kuwa mimi ndio najua kutembea zaidi kumliko.
Unajua Joy, mimi nimekuja hapa tuongee kwa uzuri na sitaki uwe na hasira.
Hata mimi sina hasira nakwambia tu.
Sitaki uwe na hasira. Unaelewa?
Si hata mimi nakwambia tu, mimi hata sina hasira. Hata kwanza mimi kitu nakasirika, kwa nini anafanyia mwanaume mwenzake hivyo?
Anafanya mea kila wakati.
Yeye ndio hata ataifanya.
Lakini sasa unajua aliturusha kwa maji. The thing is aliturusha kwa maji na wewe mwenyewe mbona usirudishe vitu za watu na pia mtoto yuko wapi by the way?
Siwezi, mtoto sahii ako shule, ameenda shule.
Na mbona usimpatie babake because babake anataka mtoto wake?
Mtoto naweza mpea aje mtoto, hata mimi naweza lea mtoto. Si anaweza enda hata azae na huyo mzungu pia yeye ampe mtoto.
Unaona okay, kazi yake ni mee tu. Kazi yake ni mee tu. Eh?
Hata mimi kuanzia kesho atakuwa sawa. Hata kwanza nilikuwa nimepigia huyo daktari simu, akaniambia jioni atakuwa amefika. Kuanzia kitu kama kesho hivi atakuwa sawa.
So mimi acha nikwambie kweli by the way. The only thing unafaa ujue, mimi ndio mwenyewe ama Rashid mwenyewe anaweza kubali Kevo arudi sawa because ukiendelea kusema atakuwa sawa.
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa si nakwambia ile kitu najua. Si ungoje tu hata kesho, si ujaribu kutembea na uone. Hata wewe unaweza shtuka.
So unajua kuwa sawa, labda daktari ndio nakwambia, labda daktari amue akuwe sawa, lakini ukisema eti wewe mwenyewe umtengeneze itakuwa ni ngumu.
Niko na daktari mwenye atamtengeneza. Sasa ukiniambia ati huyo wenu, hata hakuna kitu naweza kuambia. Wewe jaribu kutembea hata kesho, utaona. Kevo atakuwa sawa na uwezi amini.
So nikuulize, wewe urudisha vitu za watu because unajua kitu ambacho kinasumbua ni wewe urudisha documents na shamba. Oh, by the way nikuulize, ni mashamba mangapi umenunua?
Siwezi rudisha. Siwezi rudisha, ni mingi lakini siwezi rudisha.
Mrudishie documents zake kila mtu muachane kiuzuri.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Eh?
Kiuzuri nini? Si achane na mimi, si anadai ako na pesa. Si aenda anunue zingine. Siwezi rudisha mimi.
Unajua mimi najaribu sana kusaidia Joy, najaribu sana kumsaidia Joy because unajua the thing is mimi nataka nisaidie Joy. Joy ni mwanamke mzuri. Mwanamke ambaye she's looking good na ana nyumba nzuri. Na the best thing ni nijaribu kumuonya from the word go ili aweze kukua na utaratibu tuweze kila kitu kiwe sawa. Unaelewa? Lakini yeye mwenyewe ni kama hataki, unaelewa? Watu wengi sana wana kiburi kama Joy na wana vitu ambavyo yani wanafanya.
Hakuna kiburi niko nayo. Hata mimi hakuna kiburi niko nayo. Ninakwambia ukweli. Juu hata ukiniambia nirudishe vitu, hizo vitu nikimrudishia, hata mimi niko na mtoto. Nitasaidia hata Tasmini akienda shule. We hakuna kiburi niko nayo. Wacha ajisort na mimi nijisort. Ukiachwa achika. Akubali tu. Hakuna kitu unaweza niambia hapo.
Sasa yeye alikuja akakubembeleza, ukakataa.
Hakuna kitu ananipembeleza hapo Lamu. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nisha move on. Hakuna kitu anaweza nirudisha ati nyuma ati nirudishe document nini nini. Hiyo nayo sahau. Hakuna kitu kama hiyo.
Okay, sasa mimi sina mambo mengi sana ya kukwambia because wewe Joy ni mtu mzima. Wewe si mtoto mdogo.
Mimi ni mtu mkubwa.
Wewe si mtoto mdogo. So sitaki nikubembeleze sana pia nionekane siwezi kubembeleza.
Mimi ni mtu mkubwa. Usinipembeleze, unanipembeleza ya nini? Si mimi ni mtu mkubwa.
Sitaki nikubembeleze. Mimi nimejaribu
Mimi najua venye nafanya. Hakuna kitu unaweza niambia. Mimi ni mtu mkubwa, najua hapa ni papaya, hapa ni pazuri. Sasa mimi najua chenye nitafanya.
Unajua mimi sitaki nikubembeleze sana Joy because mimi nishajaribu kuambia.
Hata mimi sitaki.
Unajua uko karibu kujifungua na of course nakuambia mema, lakini sasa pia wewe kuwa na tabia ambayo at least inaweza onyesha kweli mtu aweza.
Hata hii tabia niko nayo ni mzuri. Hakuna tabia niko nayo mbaya. Labda wewe ndio unaona ni mbaya, lakini mimi kwangu naona niko sawa.
Mbona okay basi sirudishe documents za kila mtu, kila kitu kiwe sawa.
Nitarudisha nini after yeye alikuwa ananitumia? Mimi atanirudisha nikuwe sawa? Hii hakuna kitu unaweza niambia kama hapo. Kitu kama hii hakuna. Mimi niko sawa. Hakuna kitu nitarudisha.
Kevo, Kevo.
Achana na yeye Kevin. Wachana na yeye.
Kevo, Kevo, Kevo kazi yake ni
Wachana na yeye. Atakuwa tu sawa. Wewe wachana na yeye. Achana na mume wangu. Na wewe unashindaga kutusumbua kila mara nini? Wachana.
Okay, mimi sina ubaya. Unajua, the thing is mimi naitwa Lamonike na naweza kurudisha ile jina mara mingi sana because me the only thing I want ni ukweli ujulikane na utaratibu ufuatikane. So wewe kama hutaki nikusaidie it's fine, but nitakuja na Rashid hapa tuone vile itakuwa because
Nishakwambia. Si ni sawa? Haina shida. Kwani hata ukimleta atanifanyia nini? Si umlete.
unajua hapa ni kwake na wewe mwenyewe umemwekea makao mpaka aje kuja.
Shida hata mimi ni kwangu.
Wewe mwenyewe unafanya mpaka akuje kwake nyumbani.
Ai, hebu hata saa hii simu, hebu mwambie akuje. Kwani unafikiria unaweza nitishia?
Kwa nini unataka sasa guy. So yeye mwenyewe anasema ati akuje, ala anashinda akikuja ili iweje. Unaelewa? That's very funny for real.
Ile yenye itafanyika ndio itafanyika. Mimi simuogopi. Kwani namuogopa? Kwani yeye ni Mungu? Naogopa tu Mungu.
We For me sina mambo mengi sana, acha nione vile itakuwa because mimi nataka nifuate utaratibu na kwa kweli kila kitu kitakuwa sawa because mimi anaona anateseka na anasema ako na daktari.
Wewe ndio unajua kufuatilia. Endelea kufuatilia.
Okay, mimi sifuatilii kwa ubaya. I really want to help you. Na wewe
Ah, mimi unanisaidia na nini? Si mimi najua kujisaidia.
Sawa, fanya hivi. Leta documents zake zote.
So documents gani?
Toka kwa nyumba, kila kitu kiwe
Hata wakati tulikuwa na yeye, hata wewe haukuwa, mimi hata sijui unaingililia wapi.
We, okay. So mimi nimeambiwa nisiingililie, but for me I'm really trying my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, because unajua kazi yangu ni kuhakikisha kila kitu kiko fresh barida, because kama sitomsaidia huyu itakuwa ni ngumu sana, because mimi nimetia bidii na nakuambia na kuhakikishia. Yeye anasema sio kana daktari mkali, daktari ambaye ni wa moto zaidi, kitu ambacho it's very funny, na sidhani kama kuna daktari mkali zaidi ya Daktari Mato. So akisema eti ana daktari mkali namchekea tu yani. Unajua sitaki niongee sana because ana kiburi mwanamke ambaye yani vitu ambavyo anazungumza ni kama akili yake pia imeruka na anajiamini sana. Lakini anyways, I'm here for everything na anawahakikishia kuwa sasa I'm not even kurudi nyuma, because I want to do everything to make sure kuwa Rashidi amepata kila kitu, na kwa kweli na yule mwanamke ambaye ni mke wa Kevo nione kila kitu kime go online, because pia that's what I want by the way. For now, bye bye till next time mazee. Ni nyuma kamera by the way ni mtu mbadi kabisa, ngazungumza mtu mbadi anaitwa Travi Kabuk mazee. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow kabisa kabisa, apande juu zaidi. Bye bye till next time.